السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo tupo katika kikao cha pili baada ya kutangulia kikao cha kwanza katika wiki iliyopita. Bila shaka tunabaki sisi katika maudhui yetu ile ile tuliyoanzia nayo, nayo ni ahamiyatu al-iffati fil Islam, umuhimu wa kujihifadhi na madhambi katika Uislamu. Katika wiki iliyopita ambapo tulisimamia, tulionyesha kwamba madhambi Allah subhanahu wa ta'ala anayajalia yanapokita katika moyo wa mtu, Allah subhanahu wa ta'ala huondosha taufiki yake kwa mtu yule, na akabakia katika madhambi yale, ikawa ni sababu ya kuangamia. Hata akisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala hasikii, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wailul likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbira ka'an lam yasma'aha. Ole wake mzushi kwenye uovu. Nani huyo ambaye anasikia aya za Allah, akisomewa aya za Allah huendeleza madhambi, hali ya kuwa akifanya kiburi kana kwamba hajasikia kwamba asifanye madhambi. Kadhalika katika ubaya na uovu wa kutokujihifadhi na madhambi, ikiwa mja anatarajia mkutano na Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehewa dhambi zake na kuingia janna, katika baya zaidi la ubaya wa kukita na kutopea katika madhambi ni yale aliyoyapokea al-Imamu Tirmidhi kwenye kitabu chake Sunan. Ameitaja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda idha akhtaa khati'a, hakika ya mja anapofanya kosa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, huingia doa katika moyo wake, doa jeusi. Mja yoyote atakapofanya kosa la madhambi, maasiya, ima dhambi la moyo kama tulivyotaja katika wiki iliyopita, ima dhambi la ulimi wake, ima dhambi la kiwiliwili chake, atakapofanya dhambi mja kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, huingia doa katika moyo wake, doa jeusi. Fa idha nazaa wastaghfara wa taba suqila minha au fiha, atakapojitoa kwenye dhambi lile akafanya istighfar akatubia kwa Allah, Allah husafisha moyo wake. Wa in aada, ikiwa atarejea tena kulifanya dhambi lile, wazida fiha, na akazidisha katika hilo, akazidisha katika madhambi, hatta ta'lu qalbahu, mpaka inafika wakati moyo wake wote unaenea madoa, umefunikwa, moyo wake una kifuniko, hasikii aya za Allah. Hii ni adhabu tosha fi dunya wal akhirah. Hata umsomee dhambi ipi, Muda wa kuwa amejikita katika madhambi, moyo wake umefunikwa na weusi wote. Kisha Mtume akasema, wa hadha ar-rannu alladhi dhakara Allahu azza wa jalla, na hii ndiyo ran aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Si hivyo, hawa nyoyo zao zina madoa kwa yale waliyoyatenda. Kwa hiyo dhambi litakapokita kwa mtu asijihifadhi nalo dhambi hilo, sababu ya kupotea moja kwa moja, asirujie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mabaya ambayo ni sababu ya madhambi na kutokujihifadhi na madhambi ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomsaliti mja wake na akampa maisha ya dhiki na ya tabu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Anasema hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye atadharau na kupuuza ukumbusho wetu anaposomewa aya za Allah, ya ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah harrama alaykum hadha, Allah ameharamisha kwenu hili, fatrukuhu, liacheni, akawa si mwenye kuliacha, huyu amepuuza na kudharau utajo wa Allah. Anasema Allah, huyu tutampa maisha ya tabu, maishatan dhanka. Wanasema ahlul ilm, maishatan dhanka bimaana hayatun dayiqa fi dunya wa fi alqabri wa fi alakhirah, wal iyad billah. Duniani Allah atampa dhiki za maisha, akhira Allah atamuingiza motoni, kaburini Allah atambana kwenye kaburi yake. Kwa kuwa tunafahamu na kuelewa kwamba kila mmoja wetu atakayetiwa kaburi lazima kaburi limbane, mu'minan kana am kafira, muumini au kafiri, lazima kaburi litambana. Lakini wanachuoni wanasema mbano anaobanwa muumini ni mbano unaoitwa almuanaqa, mkumbatio, sawa na mama anapomkumbatia mwanawe, ndiyo mu'min anavyobanwa kwenye kaburi akijisikia raha na faraja. Lakini kafiri na mwenye kufanya maasi atabanwa ndani ya kaburi kwa sababu ya maasi aliyotopea nayo. Kadhalika katika aya ambazo zaonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu kwa maisha ya dhiki atakaye zama kwenye madhambi, alipozungumza upande wa pili, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, yoyote yule ambaye atatenda wema, ikiwa mwanamme au mwanamke, na hali yake ni muumini, tutampa maisha mazuri fi dunia, duniani atapata maisha mazuri duniani, na kinyume chake atakayefanya madhambi atapata maisha ya ovyo na ya tabu duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na hao waliotenda wema wallahi tutawalipa akhera ujira wao zaidi ya malipo kwa yale walioyatenda. Hii ni alama kwamba asiyetenda wema na akakaa kwenye maasi atapata maisha ya tabu duniani. Anaweza akahoji mwenye kuhoji, mbona hawa wenye kufanya madhambi ndio wanaonekana na maisha mazuri, na hawa wanaojinasibu na dini wao ndo maisha mabaya? Nyinyi mashahidi, ukienda kuposa Ukionekana ustadhi ustadhi, waonekana wewe hakuna kitu. Achia mbali kuposa, wewe mweleze tulemkusudia, mimi na malengo na wewe, lakini wewe haya yako ni vikanzu. Sikusudia watu wavue kanzu, la. Ataanza yeye kwanza kuhadithia shoga zake, ustadhi fulani ananiambia na nitaka na nishaurije. Namwambia hiari yako, mapenzi huchaguliwi. Mbona kinyume? Allah asema maisha haya ndo mazuri ya wao, hawa wenye maisha mabaya ni waasi. Lakini mbona waasi usat, wenye muasi Allah wanaonekana na maisha mazuri, wanakata mapanki, wahuni, lakini wao ndio wamiliki majumba, magari. Hiki nini? Na hawa maustadhi ndo hawana kitu, hawa maustadhi hawana kitu. Ndiyo kwa dhahiri hawa wana maisha ya kuonekana mazuri. Anapokea hadithi ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika Musnad, kadhalika hadithi hii ameitaja kwenye kitabu chake Az-Zuhdi, hadithi ya sahaba Uqba ibn Amir radiyallahu anhu akisimulia aliyoyasema Rasul alayhi salatu wassalam, wa huwa as-sadiqul masduq. Nani atapinga maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam? Nani mwenye ujasiri huo? Huyu Rasul alayhi salatu wassalam ambaye anapokea wahi, anawaambia masahaba zake na umma, idha raaita Allah, utakapomuona Allah, yu'ti al-abda, anampa mja, min ad-dunya, maisha ya dunia, anampa mja maisha ya dunia. Magari mengi anayo yeye, ya kifahari anayo yeye. Huyu latest simu ikiingia yeye ndo ya kwake, lakini ni asi. Huyu anamiliki nyumba zaidi ya mitaa mitatu, lakini ni asi, hasali. Anasema Rasul, ukimuona Allah anampa huyu, idha raaita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya alladhi yu'si au ala maasi, ukimuona Allah anampa mja katika dunia, katika mali, cheo, nafasi, nyadhifa, hali ya kuwa mja huyu anamuasi Allah, ma yuhibbu, Mtume anasema huyo Allah hampendi. Kwani sisi duniani tunatafuta nini kwa Allah? Si radhi zake? Si atupende? Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, walaysa ash-sha'nu an tuhibba wa innama ash-sha'nu an tuhabba. Shani si wewe kumpenda Allah, shani ni Allah kupende wewe. Sisi tutafuta mapenzi ya Allah, Allah atupende, aturidhie, atuingize janna. Sasa hadithi hii Mtume anasema ukimuona Allah anampa mja katika dunia, fahamu ma yuhibbu, Allah hampendi mtu huyo, hana mapenzi naye. Wa innama huwa alistidraj, fahamu kwamba hiyo ni alistidraj, Allah anampururia. Kwa maana Allah anapompa istidraj, anapompururia mja wake, idha stadraja Allahu abdah, anapofanya istidraji Allah akamuachia mja wake katika dunia, fahamu kwamba anna Allah azza wa jalla nazaa anhu tawfiqa, Allah amekwisha muondolea taufiki mtu huyo, kana kwamba anamwambia fanya ufanyalo. Qul tamatta bikufrika qalila innaka min ashabin nar, waambie Muhammad, tamatta bikufrika qalila, starehe furahi kwa ukafiri ulionao kwa muda mchache, innaka min ashabin nar, hakika wewe ni mtu wa motoni.
Kwa hiyo huyu ukimuona hivi usimshangae wala kumtamani. Maisha mazuri, hiyo ni istidraj. Allah anampa katika dunia, kisha akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bihi. Allah anasema zama waliposahau, falamma nasu ma dhukiru bihi, zama hao waasi wenye kufanya maasi, hao makafiri waliposahau yale waliyosomewa na kukumbushwa, wakasahau wakabakia kwenye maasi, hawakujihifadhi nayo. Falamma nasu ma dhukiru bihi, zama waliposahau aya zetu walizokumbushwa nazo, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia milango yote, tuliwafungulia milango ya dunia yote. Tizama Allah istidraji yake, kufanya madhambi tunamfungulia ili azidi kufanya madhambi, tukamchome sawa sawa. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipofurahia waliopewa, tuwafungulia, chukueni, chukueni, khudhu ma shi'tum min ad-dunya, chukueni duniani kwa madhambi mnayoyafanya, mpaka walipofikia kilele cha furaha, wakafurahia yale waliyopewa, wakamsahau Allah ala alkulliya, moja kwa moja. La yusallun wala yasumun wala yafalu kadha kadha wa kadha min alkhairat, wakafurahia kwamba mimi gari yoyote itakayotoka nina uwezo wa kuinunua, naweza nikalewa pombe aina yoyote kwa pesa nilizo nazo. Wafarihu bima utu akhadhnahum baghtatan, tuliwaadhibu kwa kuwashtukiza, tukawakamata barabara. Fa idhahum mublisun, tahamaka imechanganyikiwa, hawajui wanapokwenda. Haya ni matokeo ya kutopea kwenye madhambi. Allah anaondosha taufiki yake kwako. Kwa maisha mazuri walionayo hawa si maisha yatakiwayo, ni maisha ya kumwengaenga Allah, kumpeleka motoni. Kadhalika anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, hadithi ya makemeo makali juu ya mwenye kufanya madhambi. Inna Allah azza wa jalla la yumli lidh-dhalimi, hakika Allah azza wa jalla humpa muda anayefanya dhulma na madhambi, humpa muda. La yumli lidh-dhalimi fa idha akhadhahu lam yuflithu, anapomkamata mja huyu haponyoki tena, kwa maana anamkamata Allah barabara, hatoki tena mja huyu. Kisha kasoma aya ya Allah, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhadhahu alimun shadid. Wakadhalika akhdhu rabbika, na hivyo ndivyo anavyoadhibu Mola wako anapoadhibu vijiji ambavyo vilifanya madhambi. Anapoadhibu Allah, adhabu yake ni kali na inaumiza. Kwa hiyo madhambi ni sababu ya maisha ya dhiki, kule kupewa maisha ya dunia akapelekeshwa na dunia yake, akajalia Allah senti na shilingi ipo kwenye macho yake, halali wala hamki vizuri zaidi ya kuichunga mali yake. Tayari haya ni maisha ya tabu. Lakini aliyesimama katika misingi ya dini, Allah humpa maisha yanaitwa alqanaatu alqalbiyya, kukinai kwa moyo, hayatan tayyiba, maisha mazuri. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Katika maneno yake akionyesha fadhila na ubora walioshikamana na dini na uovu na ubaya wasioshikamana na dini. Katika Majmu'ul Fatawa inatajwa kauli yake hii, anasema lao wangelijua viongozi walio kwenye madaraka na ulwa yale tunayoyapata katika ladha nzuri sisi ambao tumeshikamana na dini na ilmu, wallahi wangelitamani sisi tuwe nafasi zao na wao waje nafasi zetu. Kwa hiyo aliyeshikamana na dini ana maisha mazuri, hata kama ukimuona ni maisha ambayo yaonekane hohe hahe. Haya kule kukinai nafsi yake ndo hayatan tayyiba fi dunya, lakini akhera atalipwa bora zaidi ya yale ya dunia. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Kwa miongoni mwa mambo yanayopelekea jambo la madhambi na maasiya ni kupata maisha ya tabu duniani, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtupa mkono mtu huyo. Kadhalika katika ubaya na matokeo ya maasiya ni kuto kuwafikishwa kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote isipokuwa yule atakayekufa na dhambi ya shirki. Lakini dhambi isiyokuwa shirki, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka huisamehe dhambi hiyo. Na ndio maana katika itikadi sahihi, atakapokufa mja kafa kwenye madhambi yanayojulikana, kafa huyu juu ya meza ya mvinyo, hapa kuna Safari Lager, pale sijui kuna ulevi fulani, pale kuna ulevi fulani, famata, akafa hapa hapa kwenye hali hii, kilichomuua ni nini? Ulevi. Itikadi sahihi tunasema huyu hatusemi motoni, yule kafa pale motoni, la, tunasema tahta mashiati llah, in shaa adhabahu wa in shaa ghafara la, yupo chini ya matakwa ya Allah, akitaka Allah atamsamehe mja wake, akitaka Allah atamuadhibu. Hii ndio itikadi sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Lakini aliyekufa katika shirki akafa na shirki yake, huyu itikadi sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa na Waislamu ni motoni. Man mata au man laqiya Allah wa huwa yushrik billah dakhala an-nar, atakayekutana na Allah hali ya kuwa alimshirikisha duniani anaingia motoni. Sasa ikiwa mja anafanya madhambi, Allah anamsamehe mja wake anapotaka, muda wa kuwa anaomba toba. Kafanya leo akarejea tena, akafanya kesho akarejea tena, akafanya kesho kutwa akarejea tena, muda wa kuwa anaomba tauba Allah atamsamehe. Lakini kule kuzidi katika madhambi na kubakia katika madhambi pasina kujivua ni sababu ya Allah kuondosha taufiki ya tauba, hutatubia tena. Mwisho moyo wako utazoea madhambi hayo kiasi ambacho huoni tena ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposikia adhana wala roho haikushtuki, umeacha sala hata nafsi haikutetemeki. Kifika hali hii upo chini ya mstari mwekundu. Manake nini? Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha tauba, taufiki yake, kwa kuwa alhidaya biyadi llahi azza wa jalla, Hidaya ipo mikononi kwa Allah. Allah ndo humuongoza amtakaye. Si mnasoma kisa adhima cha ammi yake Rasul alayhi salatu wassalam, Abu Talib. Aitwa Abu Talib ni Abdul Muttalib, na baba yake Mtume aitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Baba mmoja na baba yake Mtume, mama mmoja na mama yake Mtume. Baba mmoja, mama mmoja na baba yake Mtume, huyu Abu Talib. Na wakati anakabidhiwa, kukabidhiwa huyu mtoto ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wasia wa babu, sema nikifa Muhammad asilelewe na Hamza. Hamza ni mtoto wa Abdul Muttalib, ni ammi ya Rasul alayhi salatu wassalam, lakini sio mama mmoja na baba yake Mtume. Asilelewe na Al-Abbas, asilelewe na Al-Harith, asilelewe na Abu Lahab, asilelewe na Safia wala Atika, alelewe na Abu Talib, kwa kuwa ni baba mmoja mama mmoja na baba yake Mtume. Alikuwa na wivu mkubwa juu ya Mtume katika baya lolote ambalo litamfika, na alimkingia kifua katika da'wa yake. Si mnasoma katika sira kila ambapo makafiri wanakuja kumfanyia hila na ubaya Rasul alayhi salatu wassalam, huyo ammi anamkingia kifua. Siku anakufa kwenye sakratul mauti, wakimzunguka marafiki wabaya kina Umayya na wenziwe, Mtume anamwambia sema la ilaha illa Allah, toa shahada, mimi nitakuwa hoja mbele ya Allah kiyama. Hawa wanamwambia unataka kuacha mila ya baba yako Abdul Muttalib, unataka umkatae na kumkana baba yako Abdul Muttalib. Mtume anamwambia sema la ilaha illa Allah uhajju bika inda Allah. Anamwambia la, usiseme, utaipinga mila ya babako. Akafa hali ya kuwa ni mushrik. Mtume akahuzunishwa. Allah anamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Muhammad, wewe humuongozi unayemtaka, kwamba huyu ndo anataka taufiki ya tauba na hidaya aipate, bali mwenyewe Allah ndiyo huingiza katika moyo wa mja wake taufiki ya hidaya na tauba. Allah hakumtaka Abu Talib, alimtaka Umar na Uthmani na Abu Bakri ambao si katika Banu Hashim, kuonyesha kwamba ukitopea kwenye madhambi Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa na kuivua taufiki ya tauba. Kwa hiyo Allah Allah ya talaba, jihifadhi na madhambi kwa aina yake, mchunge Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote, ili yasikusibu haya tuliyoyataja. Kafika wakati kwamba wewe huoni tena ubaya wa dhambi, huoni ukubwa wa dhambi, bila shaka hutoona ukubwa unayemfanyia dhambi. Muda unakaribia ukingoni, na nikifungua nukta nyingine itakuwa simalizi, lakini muda huu nitumie nasaha kutoa. Tumche Allah sana, tumche Allah sana. Tunasoma hapa university, lakini chungeni yale ambayo Allah yanamkera. Chungeni sana yale ambayo Allah yanamkera. Wameangamizwa walioangamizwa. Allah anasema dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana fa ahbata a'maluhum. Hawa walioangamizwa kwa sababu wao waliyafuata yale yaliyomchukiza Allah, wakaridhia na kuyafurahia mengine, Allah kawaangamiza. Kwa hiyo jihifadhini na madhambi kwa aina yake, chungeni baina yenu Miamala yenu ya katika majumuati za WhatsApp, siku na majumuati zenu za vyuoni, mmepangwa kigrupu cha presentation, basi yazungumzo yale yaliyokusudiwa, sio muzungumze ziada ya hayo, kwa sababu jambo la kukusanyika pamoja kwenye grupu la wanawake na wanaume halifai katika sheria, hili lipo wazi. Lakini ikiwa sasa mwafanya kwa sababu ndio dharura, hamna la kufanya, sifungui mlango huo, lakini ndo hamna la kufanya, basi yatumwe katika grupu hilo yale makusudio, na wala isiwe sababu ya kuchukuliana namba na kuanza kuongea mengine. Mcheni Allah, ya kuzungumza ni mengi, lakini muda hutoshi. Wanaktafi huna, wallahu a'lam.